Ni Jumanne tarehe 16 mwezi wa 5 mwaka 2023. Karibu sana ndani ya Sports Gear ndani ya PMTV. Tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza yale ya kimichezo, tukizipuli zile gia kali kabisa za kimichezo ambazo zinatokea hapa nyumbani Tanzania, kukiwa kuna taarifa kubwa ambayo imetokea barani Afrika au duniani kwa ujumla. Basi sisi huu ndio wasaa wetu ambao tunautumia kwa ajili ya kuzungumza hayo ya kimichezo. Lakini mimi ni Julius ambao kwa sambamba pia nitakuwa na Ayubu Mgando mzee wa mafuta, El Chongo mtu mbadi, the incredible one and only, lakini nitakuwa pia ni mzee wa Toronto Juma Shabani kwenye kuzipuli hizo gia kali. Kwema.
Sasa hivi ana AK yake mpya.
Tofauti na majirani
Zile wanazovaa Masai.
wanazovaa Masai nini
Zile wanazovaa Masai zile.
nini
Zile urembo ule wanaovaa dada ule wenye miguu. Kijana wangu ndo sasa hivi anajiita mzee wa shanga.
Zile shanga zile kama zinakuwa zimetengenezwa hivi.
Hapana, sasa mbona
Ayubu umezunguka. Yaani umezunguka, sijategemea kama ndo unaenda huko.
Mzee wangu bwana.
au kisa kushauri,
Kwa ndo vitu vyake hivyo.
Bana, ushauri wako kidogo ulikuwa una uyakini.
au kisa kushauri. Mimi nimeshauri tu mjumbe auawi.
Kuna nchi nyingine mjumbe anauawa vizuri tu.
Yaani
Kama unaipata ile movie ya Sparta. Mjumbe akapeleka ujumbe kwa yule mfalme wa Sparta, kilichomkuta
Kagigia amemgeuka yeye.
Sasa kisheria hiyo haitakiwi.
katumbukizwa kwenye kisima. Sasa inategemea unapeleka ujumbe gani. Kama ujumbe wa
Kweli?
Yaani
Ana kweli?
vita, sio naanza na mjumbe mwenyewe kwanza.
Watu watakuamini vipi wewe mwenyewe ulituletea huo ujumbe?
Kwamba labda umekuja kama spy kuja kutupeleleza tumekaaje, kwa tunakuanza na wewe afu tunamfuata wale kutuma.
Au umekuja kutoa nani? Umekuja kujitoa muhanga. Kuna mengine umebebeshewa mwenyewe huko ndani.
Tena kwa mfalme kabisa unaenda. Sasa mjumbe, ushauri wako huu mpaka mwenyewe nilishtuka.
Bila shaka.
Unajua kwa sisi tuliosoma Cuba, ukitoa ushauri kama huo, sisi unatufikirisha yani. Unatufanya tufikirie mbali sana.
Yaani bahati nzuri niliyemshauri naye pia kaniambia atalifanyia kazi.
Kwa nini umekuja na ushauri huo? Amekubali. Amekubali.
Yanga wako Sauzi.
Wako bondeni.
Naona engineer anaupiga mwingi bwana.
Engineer
Kama Pele.
Media tour nyingi sana, lakini
anaupiga mwingi kweli kweli sana.
Kama Pele.
na inavyosemekana safari yao itakuwa na manufaa.
Ya mafanikio, sio manufaa, mafanikio.
Kuna mwamba mmoja anakuja.
Si yule mshambuliaji?
Kuna chuma.
Subiri kwanza kwamba
Kuna chuma.
Si yule mshambuliaji?
kuna ingizo jipya.
Mshambuliaji.
Kuna chuma watashuka nacho.
Mshambuliaji. Ana
Inawezekana paka
Hizi mimi nimeziona juu juu tu.
magoli sawa na Shalulile. Ana magoli sawa na Shalulile.
Kwa matunda ya bondeni yameanza kuonekana.
Watu walikuwa wengi Watu walianza kama ability, nadhani engineer ameliweka sawa, amesema una Mayele, una ule mwamba mwenye goli kwenye mechi 26
Una Mayele. Una Musonda. Una chuma iko goli 12 ligi ya South Africa. Kwa hiyo ana wastani wa kila baada ya mechi mbili anafunga.
anafunga.
Kila baada ya mechi mbili anafunga.
Goli mechi 26.
Goli 12.
Kwa kifupi ni kwamba msimu ujao kwa
Goli 12 kila baada ya mechi moja.
12 na bado mechi mbili hazijaisha. Kwa hiyo kila baada, yani akicheza leo asipofunga, yani ndio maana
Yaani akicheza leo, mechi ya kesho ana score.
inayofuata anafunga.
anasema kila baada ya mechi ya
Mechi
Yeah, mechi mbili.
pili anafunga.
anafunga. Kwa kifupi Yanga msimu ujao ni hatari zaidi.
Yanga mabao
Lakini upande wa pili nao utajiimarisha.
Upande wa pili upi?
Japo naona
Si ni Simba upande wa pili gani mwingine wa Yanga?
ni Simba, japo naona watoto wengi wanaanza kutema mabungo bwana.
Hapo unajua sasa hivi mtani unaitwa Memkwa.
Wanaanza kusema mabungo kwamba
Yule mdogo wake na Sadio Mane yule. Kijana siku akengeuka vipi bwana?
Kwamba wanataka atemwe.
Kapeleka barua hata kuondoka.
Ameweka barua.
Yaani akileti kiwango chake na cha Kibudenga anaona hastahili
Oho.
Yeye mwamba.
kukaa, hastahili kukaa benchi.
Astahili kukaa hapo.
Yule aliyekuwa dansa kwenye kambi ya Senegal.
Senegal yule yule. Mdogo wake Sadio Mane yule.
Hivi yule ni mcheza mpira ama ni dansa?
Mcheza mpira yule.
Ni mcheza mpira.
Mcheza mpira.
Mcheza mpira, mcheza mpira.
Sasa mbona alikuwa anakata mauno vizuri sana?
Lakini sikafunga goli bora.
La kafu.
Yaani unajua kwenye kambi hamwezi wote mkaa serious.
Sawa.
Kuna watu wameyusho.
Sijamuona pale Sadio Mane akawa anamwaga uno pale.
Sasa si kazi.
Sasa si watu wanatofautiana.
Zile kazi shehe.
Kwa hiyo yule kachukuliwa kwa ajili ya kazi hiyo.
Jamani, mbona Pogba ni dancer mzuri tu? Mbona Pogba ni dancer mzuri?
Na shughuli yake umeiona juzi. Kila kiingia uwanjani
Kwa kijana amechukuliwa kwa ajili ya kusakata kabumbu ama kuwafurahisha.
kwenda kuwafurahisha kule.
Mimi huko siko.
Limeisha.
Mimi huko siko.
Lakini watu wengi wataondoka pia. Kuna jina tushaanza kulizoea, inawezekana pia tukalikosa.
Lipi?
Nini kile kinachofanana na kinachogombea gombea kwenye uchaguzi chama?
Taalamu. Achana na chama.
Chama yuko visiwani sasa hivi shehe.
Aisi anakula bata.
Nakula shushu na
Yuko
Anakula bata.
Faisal.
na kijana wetu Faisal
Yuko na kijana
Ni
anampeleka peleka kwenye pweza.
Fei.
upi sasa huyu?
Baleke bwana.
We, Otosi.
Baleke.
Haaland.
Inawezekana msimu ujao tusiwe nao.
Hebu ngoja kwanza.
Wenyewe wakamchukua. Wenyewe naye sasa.
Taarifa umezipata. Mtu akikukopesha, yaani mtu akikupa mkewe haimaanishi ndo unakaa naye.
Unaambiwa cha kuazima kistiri. Mzigo umekuja, TP Mazembe ameona kuna namna.
Bwana we. Basi sawa, mimi Ayubu pamoja na Juma Shaban tunaenda kuzipull gia mbili kali ambazo tumekuandalia leo hii, na moja kwa moja tunaanza kwenye gia nambari 1. Tunaipull gia ya kwanza tukizungumza shirika, tunasema taasisi IFFHS imetoa ili ni shirika au tunasema taasisi ambayo inahusika na kutoa takwimu pamoja na historia ya vilabu mbalimbali duniani. Na kwenye takwimu sasa ambazo zimetolewa hivi karibuni na timu za
Na timu za taifa pia.
Yeah.
taifa pia, yes. Na takwimu ambazo zimetolewa hivi karibuni ya vilabu bora vilivyojikusanyia alama nyingi zaidi barani Afrika. Kuna vilabu, zimewekwa idadi pale ya kwanza mpaka ya 20 Afrika, yani kwa ujumla. Na good thing ni kwamba sisi tumefanikiwa kuingiza vilabu vyetu
Kwenye top 10.
kwenye top 10 tumeingiza pale uzuri kabisa. Na Young Africans nafasi ya 9. Tumpigeni makofi kwanza. Kwa upande wake. Big, yani ni kitu kikubwa sana da Young Africans. Ana alama 9, ati ana alama 9, yuko kwenye nafasi ya 9 pale, lakini yeye Yanga kwenye nafasi hiyo ya 9 akiwa na alama 118.5. Hizi ndizo point ambazo amejikusanyia zikamfanya akae kwenye nafasi ya 9 pale. Lakini nafasi ya 10 ni Simba Sports Club ambaye kwa upande wake yeye ana pointi 117. Ina maana amezidiwa pointi 1.5 na klabu ya Yanga. Ndio ambayo imemfanya Yanga kuwa nafasi ya 9 huku Simba ikiwa nafasi ya 10.
Huu tumsikitikie.
Huyu tumsikitikie.
Kwa sababu aliye
Da,
kwa sababu kafaulu mmoja kafeli mmoja.
Kafeli mmoja.
Nafasi ya 9 alikuwepo Simba, si ndio? Ambapo sasa ndo Yanga kaenda kamtoa pale Simba, ina maana Yanga ndo kakaa nafasi ya 9, Simba ameenda kukaa katika upande wa nafasi ya 10. Kwa hiyo Yanga kuna mabadiliko kadhaa ambayo ameweza kufanyaje, ambayo ameweza kuyafanya, lakini nadhani pia kama Yanga watafanikiwa kuweza kuvuka katika upande wa hatua ya nusu finali na wakaelekea finali, kuna possibility ya pointi zikaenda zikafanyaje, zikaenda kuongeza, kwa sababu kila hatua ambayo nadhani mpaka kufika katika upande wa finali wataongeza kama point 5 hivi, ambazo mwisho wa siku tena wakija kukaa kuja kupiga mahesabu, kuna possibility tunaweza tukaiona Yanga ikiwa nafasi ya 8 aidha
Nikaongezeka.
au ya 7.
nafasi ya 7. Kwa hiyo kama watafanikiwa vizuri na Mwenyezi Mungu akawajalia wakachukua ubingwa, kuna possibility wakaweza kufunga msimu wakiwa miongoni mwa timu ambazo zitakazokuwa katika upande wa nafasi ya 7 mpaka nafasi ya 8 pale.
Hivi na hii Yanga kupanda kufika mpaka nafasi ya 9 ni kufika tu hatua ya nusu fainali ndio imeweza kumfanya yeye afike nafasi ya 9.
No, kuna points ambazo zinakuwa zinahesabiwa pale unapocheza kwenye hii michezo mikubwa ya CAF. Iwe kombe la shirikisho ama Champions League. Na in the process ukikutana na opponent ambaye amekuzidi wewe mafanikio, ina maana wewe points zako zinakuwa ni nyingi ukimfunga ama ukitoka sare naye.
Yeah.
Kuna points ambazo zinakuwa nyingi unazo accumulate wewe kama club. Mfano, Yanga amemfunga nani? Monastir.
Yeah. Yuko juu.
Kwenye level ya ligi zile standing za kwa Afrika, wao ligi yao ipo juu kuliko ligi ya
Yuko juu.
Lakini ambayo Monastir sasa hivi iko nafasi ya 20
Tanzania. Yaani ile tu ligi, uwepo kwenye ligi ambayo ni bora kuliko ligi yetu, ina maana kuna point ambazo Yanga amemsaidia kwa accumulate.
kwenye ranking. Yeah.
Kumfunga TP Mazembe home and away, ile pia imeboost sana Yanga kwenye points, kwa sababu TP Mazembe ni moja kati ya vilabu bora kabisa barani Afrika. Vimechukua Champions League, imechukua kombe la shirikisho, imecheza mpaka fainali ya klabu bingwa dunia 2010.
Wamefanikiwa.
Wamefanikiwa sana big time. Kwa hiyo wanapokutana TP Mazembe na Yanga ama na Simba, Simba ama Yanga wakimfunga TP Mazembe, point zao zinakuwa nyingi. Ndio maana unaona Yanga amefanikiwa kumleapfrog Simba kwenye ule msimamo na yeye kuweza kufika pale. Of course imechagizwa pia Na kufika hatua ya nusu fainali, kwa sababu kila hatua ambayo unapiga kuanzia kwenye knockout kwenda mbele pia kuna points una accumulate. Ndio maana umeona Yanga wamefika hapo. Sasa wakifika fainali ina maana kuna point wanaongeza. Acha tu wakitoa kombe lenyewe big time kuna point watakuwa wame accumulate. Kwa hiyo Yanga of course mafanikio yao ya kuweza kufika hapo ni kutokana na mwendelezo wao mzuri kwenye haya mashindano ya kombe la shirikisho.
Na kingine kama hii hatua angefika katika upande wa klabu bingwa, takwimu hizo angekuwa wako mbali tofauti na pointi, tofauti na hii nafasi ya
Of course. Of course. Kama Simba kwa mfano, Simba wangemtoa Wydad, Simba wangeweza kufika mpaka nafasi ya 8.
yeah, wangekuwa juu ya Yanga. Lakini kingine kwamba Simba kazifunga timu za aina gani?
Okay.
Kamfunga Vipers ambaye pia ligi yao na ligi yetu ya kwetu yuko juu, ina maana Simba yuko juu.
Yuko juu ya.
Kaja kamfunga Horoya ambaye pia ligi yetu na ya kwao, ligi yetu pia ni bora, lakini pia Horoya na Simba, Simba katika renki Simba yuko juu. Kwa hiyo ina maana Simba kazifunga timu ambazo of course alikuwa kazizidi katika upande wa renki. Angalau Simba angeifunga Raja Casablanca ingeenda kumboost zaidi, kwa sababu kaenda kuifunga timu ambayo bora, lakini pia wana ligi bora.
Ingemuongeza.
Mfano mzuri ni kwamba watu wanajiuliza kwa nini Mwakinyo huwa hapendi kupambana na mabondia hapa Tanzania.
Kwa sababu tunapozungumza hata na mimi nimemfikiria.
Kwa sababu ya kitu kimoja ni kwamba Mwakinyo kiranking yuko juu, ana zaidi ya nyota 3. Kwa ina maana akisema apambane na Mandonga ambaye pengine ana nyota moja, ina maana kiushindi akishinda Mwakinyo kwake haimsaidii chochote, ataambulia tu kuweza kupata zile zawadi.
Pengine
Lakini Mandonga akishinda anapata vitu viwili, anashinda pesa, lakini pia anapandishwa ranking kwa sababu kapambana na mtu ambaye ana ranking za juu yake kuliko yeye. Kwa hiyo ina maana sasa Yanga kaenda kuzifunga hizi timu ambazo zilikuwa zina ranking ya juu. Simba kazifunga timu ambazo zilikuwa ranking zake ziko chini. Lakini ni kitu kimoja ambacho Yanga wanapaswa pia kuweza kuangalia pia, kwa sababu of course wameweza kufanya vizuri, na kitu pekee ambacho kinaweza kisiwasumbue sana msimu ujao, wahakikishe msimu huu wanachukua ubingwa. Kama msimu huu watafikia katika upande wa hatua ya nusu fainali ama fainali, wasipochukua ubingwa, nadhani watakuwa na deni kubwa sana msimu ujao kuweza kupambana kufika walau hata nusu fainali. Lakini kwa nini Simba imekuwa ikiwatesa? Kwa sababu walivuka hatua mpaka kufika upande wa hatua ya fainali, ya robo fainali.
yaani inawezekana kwa Yanga kuwa nafasi ya 9 kwa Afrika ikawa ni taarifa nzuri kwa mashabiki wa Yanga, lakini ikawa ni taarifa mbaya zaidi kwa mashabiki wa Simba.
Yeah.
Of course kwa sababu wamedrop.
Yeah.
Yaani kiukweli Simba wamedrop. Hawakuwa na mwendelezo wa yale.
Hivi msimu uliopita Yanga alikuwa tu kwenye top 20?
No, hapana.
Hapana.
Yaani it's of course
Walikuwa hawana hata pointi moja. Ni achievement ya huu msimu.
na ukiangalia Simba kama wamedrop kwa sababu ni wamedrop, of course wamedrop kutokana na kwanza kwenye hatua ya ligi ya ndani.
Sio kama ni wamedrop.
Of course huu ni msimu wa pili mfululizo wanamaliza wakiwa nafasi ya pili, na hakunaga bingwa nafasi ya pili, bingwa ni mmoja tu.
Yeah.
Yeah.
Lakini kwenye makombe makubwa, kombe la shirikisho pamoja na klabu bingwa Afrika, wameshindwa kuvuka ile hatua ya robo finali. Unajua kwa Simba tena kufika robo finali si issue.
Sio issue.
Issue ilikuwa ni kufika nusu finali.
Hii ni mara ya 5 eh?
Yes. Kwa ili kutoka pale sasa ndipo mtaanza mchakato wa nusu finali, nusu finali, nusu finali. Mkishafika mara 4 nasema sasa tunaitaka finali. Kwa wao kama wamestack robo finali wanatoka. Yanga of course walikuwa ndio hivyo wanasema hawakuwa na over expectations, walikuwa tu wametengeneza malengo yao tufike tu makundi.
Target.
Makundi.
Lakini wame exceed ile expectations. Wame exceed expectations kwa sababu gani? Kwa sababu opponent ambao walikuwa kila wakikutana naye, kila hatua wanaozidi kupiga, opponent ambao wanakutana naye Yanga wanajikuta wanamudu. Sasa huyu sisi tunaishi naye, na kweli wanaishi naye, wanavuka kwenda hatua inayofuata. Ni tofauti na Simba, hata opponent ambaye kidogo alikuwa anaonekana madhaifu. Of course mimi bado naamini Simba kufungwa na Wydad walitaka wenyewe, ama kutolewa na Wydad walitaka wenyewe.
Okay.
Hii mechi walikuwa naimaliza hapa. Wydad alikuwa anakula hata ngoma tatu kwenye ile mechi ya kwanza, lakini uzembe wao wa kuweza kuua mchezo wamejikuta wametengeneza mazingira magumu ugenini. Angalia Yanga alichokifanya. Sisi tunakunail hapa hapa nyumbani, tunakupiga goli mbili, twende kwako tuone kama utaweza kuzi overturn zile goli mbili.
Kuzirudisha.
Kwa of course mimi bado naamini Simba in quality wise Simba wamedrop. Ukiangalia kikosi chao hakina tena ubora ule ambao walikuwa nao huko before, kwamba mchezaji akitoka anaingia Quality yao ya improvisation ilikuwa zinafanana. Sasa hivi unaona kabisa kuna madaraja tofauti kabisa. Akitoka let's say Pape Ousmane Sakho, akitoka Jean Baleke, yani kuna utofauti. Akitoka Sadio Kanoute, nani anaingia? Mzamiru akikaa nje, kichwa kinakuuma, tumbo linakukamata kwamba hii leo kwenye midfield tunaenda kusumbuliwa. Kwa of course quality wise Simba hawako kwenye ule ubora na Yanga wamecapitalize kwenye maeneo hayo, na still wana kikosi bora. Na kuna baadhi ya watu wataondoka kama kina Crispin Ngushi, kina nani wataondoka, watasajili wachezaji walio bora zaidi. Kama sasa hivi tetesi zinahusishwa na mshambuliaji ambaye ni joint goal scorer katika ligi ya South Africa na Shalulile, wote wana magoli 12
Yeah. South. Na unajua thamani yake unajua bei gani? Ni bilioni 1.2.
Hajamfikia Manula.
Sasa ya Manula kuna kitu kimoja. Manula mi ninavyoona ukienda kwenye mkataba wake wa Simba hauwezi ukakuta hiyo thamani.
Kwenye buyout clause ama
Sidhani. Hiyo ya bilioni 2 sidhani.
Yeah. Bilioni 2.3
Bilioni 2.3. Yaani ni kama bilioni 2 kwa
yani hiyo taarifa imetoka kwa nani?
Kwa meneja wake, wakala wake.
meneja wakala wake.
Wakala wake. Is it true Manula na hiyo thamani?
Hapana. Na pia
Unajua hyping ni mbaya sana.
yeah.
Hyping ni mbaya sana. Kwanza unamtengenezea mchezaji standard ambayo hana. Alafu pia ukishazungumzia kutengeneza bei kubwa ya mchezaji sokoni, ina maana hata akifanya kosa dogo watu watapata cha kuongea kwamba mchezaji wa bilioni 2 yule kafungwa goli gani lile? Kumbe ni makosa ambayo magolikipa wote wanaweza wakafanya,
Ni kitu cha kawaida.
Yeah.
lakini watu wanaangalia ile standard iliyoset na bei ambayo umepewa. Unafikiri kwa nini David De Gea sasa hivi amekubali massively kupunguza ule mshahara ambao analipwa na Manchester United ili aongezee mwaka mmoja kwenye mkataba wake? Kwa sababu anajua kabisa standard aliyoset miaka 4 sio standard hii ambayo De Gea anayo sasa hivi, even though ana clean sheet 13 sasa hivi EPL, lakini hayupo kwenye ile standard tena.
Kafanya makosa mengi. Yeah.
Kwa hizi hyping ambazo tunawapa wachezaji wetu, tunawapa hyping ambazo sizo, baadaye zitakuja kuwatesa. Kuna makosa ya kibinadamu wanaweza kuyafanya, lakini watu wakaishi kwenye kile ambacho wewe umekihype.
Hebu turejee kwenye nani sasa, kwenye hizi ranking ambazo zimetolewa.
The same pia
Hebu mimi nisome nafasi ya kwanza mpaka 10. Nisome hizi top 10 ambazo zipo. Nafasi ya kwanza ni Al Ahly ambayo ni ya Egypt, yenyewe iko nafasi ya kwanza.
mabingwa wa kihistoria
Sasa kidunia wenyewe wako nafasi ya 5.
Klabu bora yani Afrika ya kihistoria, karne
kidunia.
Kiafrika,
ya 21.
Yeah.
Afrika nafasi ni Kokarde ni klabu bora.
Karne ya 21 bora.
Okay, kwa hiyo sasa kwenye club ranking wenyewe wako nafasi ya kwanza kwa Afrika, lakini kidunia nzima wako nafasi ya 5. Nafasi ya pili ni Wydad Casablanca. Angalieni hilo gap hapo la kwenye nafasi ya dunia. Wydad yuko nafasi ya pili Afrika, lakini kidunia upo nafasi ya 30.
Of course.
Halafu ni ya Morocco, nchini Morocco, lakini nafasi ya tatu ni Zamalek ambapo kidunia upo nafasi ya 47, Zamalek ya Egypt pia. Nafasi ya 4 ni Pyramids ya Egypt ambayo wenyewe kidunia iko nafasi ya 59. Yaani hata tufuatane, atakeni tupeni gap hata moja moja.
Egypt wana timu tatu mpaka hapa.
Mpaka hapa yes, wana timu tatu. Nafasi ya 5 ni FAR Rabat ya Morocco ambako kidunia wako nafasi ya 85, kutoka nafasi ya 59 mpaka 85 kidunia.
Hii hatari. Hii ni hatari.
Hii ni hatari kweli. Hivi mmegundua kama hapa sasa hivi nafasi ya kwanza mpaka ya 5 ni Morocco na Egypt.
Yeah.
Morocco mara 2, Egypt mara 3. Haya. Nafasi ya 6 ni Mamelodi. Nafasi ya 6 hiyo ya wapi? Ya South Africa ambako kidunia wako nafasi ya 90.
Do.
Nafasi ya 7 ni Future FC ya Egypt pia ambapo kidunia wako nafasi ya 97. Nafasi ya 8 ni Al Hilal Omdurman ya Sudan ambapo kidunia wako nafasi ya 99. Hapa kidogo gap limepungua, wamepewa nafasi 2. Nafasi ya 9 Young Africans ambapo ni kutokea hapa Tanzania, lakini kidunia wako nafasi ya 104. Kwa sababu hawa ni mapacha, Simba ni nafasi ya 10 kwa Afrika, lakini kidunia hii nafasi ya 105. Yaani hawa wana ulipo nipo.
Ko na hata kwenye kuzaliwa wamefuatana.
Yanga
Wamepishana mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
kaanza afu Simba kafuata.
Mwaka mmoja.
Kwa hata hivyo kwenye hiyo ranking na nafasi zao ziko vile vile.
Iko vile vile.
Kwa mapacha. Kweli hawa ni mapacha.
Ni mapacha kweli.
Ni mapacha kweli.
Lakini sasa Yanga, tunamzungumza Yanga ambaye yuko nafasi ya 9 kwa Afrika.
Nafasi ya 104 kidunia, lakini tunamzungumza Yanga ambaye bado hizi alama amezikusanya hivi karibuni kwa msimu huu tu, lakini bado yupo kwenye track nzuri ya kufika fainali, ambapo tunamzungumza pia ana uwezo wa kupanda kutoka hapa alipo.
Na uzuri wa mafanikio ukishayapata inawa encourage hata wale wanaowekeza fedha kuweka fedha
Sure.
Na wewe mwenyewe ukishafanikiwa utatamani, yani unaendelea kutamani, hebu niongeze juhudi.
zaidi. Yaani sasa na mzazi mwanao alikuwa wa mwisho wa mwisho wa mwisho, vum, akaja akawa wa kwanza. Lazima ukae chini ujitathmini, kitu gani ambacho kimemfanya huyu akashika hii nafasi ya kwanza, kwa hiyo niweze kukimaintain kile kitu ili aweze kuwa nafasi ya kwanza hata miaka 5 6 ijayo.
Yeah.
Hicho ndo kitu ambacho GSM kwa sasa naona ana challenge hiyo kubwa. Kina Engineer Hersi Said naona pia challenge yao ni kubwa ku maintain quality ya ile standard ya wachezaji ambao wanao. Yaani hatutaki kuona una Khalid Aucho utaenda kusajili mchezaji mwingine ambaye yuko below par standard ya Khalid Aucho. Tunahitaji mtu awe above par standard ya Khalid Aucho ili kuweza ku create competition, kuweza kuwavuta sasa hao wengine waweze kuona nafasi zetu ziko hatiani, inabidi tukaze buti. Na wanapoweza kukaza buti ndipo unapopata ushindani na ushindi kwenye timu. Kwa hiyo naamini wataendelea kufanya sajili ambazo zilizo bora zaidi ili kuweza kumaintain hii standard ambayo wamefikia. Simba walishindwa kumaintain standard yao. That's why wame drop. Baada ya kuondoka Chama, Miquissone, kama standard ya wachezaji ambao walitakiwa waende kuwafata ikadrop. Hata sajili ambazo wameweza kuzifanya inatoa taswira ya mdondoko wa standard katika kikosi cha Simba.
Lakini so far pia tunatakiwa tujipongeze kwa Tanzania kama Tanzania. Ukiangalia kwenye hii nafasi ya kwanza mpaka ya 10, hakuna Tunisia hapo, hakuna Cote d'Ivoire hapo, hakuna Algeria.
Senegal, Algeria hakuna.
Yani umeona? Kwa hiyo lakini Tanzania sisi tuko pale kwenye 10 bora.
Lakini angalia mataifa ambayo umeyataja, ushiriki wao kwenye hii michuano ya kimataifa wanafika wapi au labda wana achieve nini?
Kwenye club.
Ayubu kazungumza kitu kimoja kwamba Yanga wanataka kuseti standard fulani ya wachezaji ambao watakuwa kuwa nao. Ukiangalia MVP wa mwaka jana alikuwa ni Yannick Bangala, si ndio?
Yeah.
Lakini ukiangalia kwa msimu huu katika hizi mechi za hivi karibuni, kuna form fulani ambao kadrop ambao kiuhalisia Yannick anaweza akacheza dakika 45 kipindi cha pili usiweze kufanyaje?
Yeah.
Usiweze kumuona.
Kumuona.
Angalia competition ambayo anaenda kuipata kwa wachezaji kama kina Salum Abubakar Shwaboy pamoja na Mudathir Yahya. Hao ni wachezaji wa Kitanzania tu. Mfano angalia game dhidi ya Dodoma ambayo iliyopigwa weekend hii. Baada ya kuingia Mudathir pamoja na Shwaboy, kipi ambacho wameenda kwenda kukifanya? Kwa hiyo hii pia inaenda kumfikirisha Yannick Bangala kwamba kuna muda sasa na mimi napaswa nikaze ili niweze kujihakikishia nafasi katika upande wa kikosi cha kwanza. Kwa hiyo ukiangalia ni maboresho ambayo nadhani kwa upande wa Yanga wanaweza kufanikiwa kama asipoingia katika upande wa mfumo wa kibiashara. Simba wamefeli kwa sababu wameingia katika upande wa mfumo wa kibiashara. Ni ngumu sana timu kwenda kuweka mzigo kumtaka mchezaji Yanga na Yanga wakaenda kumuuza, lakini ni simple ukienda na mzigo Simba ukaenda kuchukua nani?
Okay.
Kwenda kuchukua mchezaji.
Okay.
Yaani ilikuwa inakufikirisha kwamba kwa nini Mo aliamua kumuuza Chama na Miquissone kwa wakati mmoja, kwa msimu mmoja, kwamba hawa wote wanapaswa kuweza kuondoka, tulete wachezaji wapya. Kwa baada ya kuondoka, angalia pia replacement ya wachezaji. Unaenda kumchukua mchezaji kama Peter Banda, Pape Ousmane Sakho, of course ni wachezaji ambao wenye vipaji lakini watahitaji muda na kuweza kuzoea pia mazingira ya hali ya hewa. Kwa hiyo kwa upande wa Yanga nadhani kama wataenda na huu mfumo, kuna possibility katika miaka 3 au 5 wanaweza wakachallenge pia katika upande wa klabu bingwa.
Okay. Basi sawa, all the best pia kwa Yanga kuingia kwa mara ya kwanza tena kwenye top 20, lakini wao moja kwa moja wameingia mpaka kwenye top 10 ya club ranking kwa vile vilabu ambavyo vinaendelea kujikusanyia alama nyingi kwenye michuano ambayo inaendelea kushiriki kwa msimu huu.
Top 10
Big up, lakini tuone pia hii kwa msimu ujao wataweza kumaintain hiki kitu ambacho wamekianzisha kwa upande wao.
kwa msimu ujao. Sasa safari ya msimu ujao ni klabu bingwa.
Safari ya msimu ujao.
Huku tayari washa prove, hata kama watu wachukua ubingwa, lakini kwa huku tayari
Washa prove tayari, yeah.
Na
kuna kitu ambacho
Waonyeshe kitu kingine.
inawafikirisha hata wapinzani watakaokutana na Yanga next season kwenye
na kwa
Yeah.
Champions League.
sababu kwa nini sasa hivi Yanga wanamfikiria kumsajili mchezaji wa bilioni 1.2? Ni kitu ambacho hakikutokea msimu uliopita.
Lazima uboreshe.
Of course
Walishaonja radha ya kimataifa, sasa wameona hebu tuwe serious kwenye hiki kitu kama tunaweza.
wamemsajili Aziz Ki, si ndio? Wamemsajili Aziz Ki milioni 400.
Milioni 400 na ngapi?
Sasa hebu angalia kutoka kwenye upande wa milioni 4
Milioni 400 mpaka 600, yani milioni 600 point something zinaongezeka.
Mpaka unaenda kuiongeza 800 shehe.
Eh?
Bilioni 1.2 unaenda kuongeza milioni 800 tena huko juu.
No, milioni 800.
Ina maana sasa yeah, inawezekana 12 kinazizikiwa tatu na hapa.
Kwa kina Aziz Ki wawili.
Basi sawa. Sisi tumetamatisha hivi kwenye gia ya kwanza, moja kwa moja tunahamia kwenye gia nambari 2. Gia ya pili tunaipel tukizungumza Champions League. Leo hii ni kivumbi na jasho. Inter Milan na AC Milan leo ndio tunasema pata shika nguo kuchanika. Leo ndio tunajua.
Ubabe ubabe.
Ni nani anaenda kwenye finali?
Mechi ya kulipizana kisasi.
Finali inamtaka nani?
Wenyewe wanakuambia afe mtu afe Masai. Ngoma lazima iishe.
Kwani Masai sio
Wanakuambia
Kabisa.
binadamu?
aishi mpaka iishe.
Bwana we, finali inamtaka nani?
Mechi ngumu kwa kweli, lakini of course itaangaliwa na AC Milan, baadhi ya wachezaji wao wale big guns walikuwa majeruhi mechi iliyopita. Nategemea kumuona Ismail Bennacer leo kwenye kikosi kwa ajili ya kuweza kuimarisha midfield ile, lakini pia nategemea kumuona Rafael Leao upande wa kushambulia kwa sababu huyu akiwepo kwenye timu kuna kitu anaweza kukiongeza, labda Ante Rebic naweza kumuona Divock Origi. Leo mwalimu Stefano Pioli anaweza akajilipua akaanza na Divock Origi ndani, akaanza na Ante Rebic winga moja, sababu hizi ni mechi ambazo unahitaji experience, unahitaji ukomavu.
Okay.
Ushafungwa magoli mawili tayari nyumbani kwako, uko ugenini. Utaanza na kina Alexis Saelemaekers, utaanza na vijana wadogo? No, leo utahitaji watu wazima. Kwa hiyo nategemea kwenye lineup ya AC Milan leo usiku kumuona Ante Rebic winga ya kulia, nategemea kumuona mtu kama Divock Origi akiongoza mashambulizi pale juu, nategemea kumuona Rafael Leao winga ya kushoto. Hawa watu mtu kazi, hawa watu watatu mtu kazi, experience wise kwenye timu zao za taifa, kwenye vilabu vyao walivyotoka.
Ina maana hapo sasa kuna mabadiliko ambayo yatakuwa yanafanyika.
Yeah.
Of course vijana watupishe, watoto wadogo watupishe. Hii ni ngoma ya wakubwa. Mtoto wake nepi. Mtoto hawezi kuvaa jinsi, atachubuka. Yake nepi. Yaani leo Stefano Pioli ana maamuzi magumu ya kufanya. Kama anataka kupindua haya matokeo, ni kuanza na wachezaji wenye experience, wachezaji ambao wana uwezo wa kulazimisha matokeo, hawana utoto mwingi. Ante Rebic, Divock Origi, Rafael Leao.
Vipi kwako Juma?
Naiona ni nusu fainali ngumu kwa upande wa AC Milan kwa sababu
Hivi umemtoa Giroud?
Of course nimemtoa Giroud kwa sababu Divock Origi ni all around striker.
Okay.
yeah, ni nusu fainali ngumu kwa upande wa AC Milan kwa sababu ya mlima ambao walikuwa nao.
Turudi kwa swali la sababu.
Unajua katika upande wa hii hatua ukifungwa goli mbili ni goli nyingi sana ambazo wanapaswa kuweza kuzitafuta kwa sababu atakuwa na shughuli moja.
Goli nyingi.
Atakuwa na kazi ya kushambulia, lakini pia kwa wakati mmoja huo ana kazi ya kufanyaje, ya kuja kuweza kwa ajili ya kwenda kuweza kulinda hizi goli. Kama atafanikiwa zaidi kuweza kuwatangulia Inter Milan kuweza kuwafunga goli, nadhani itakuwa kwao ni bahati njema sana. Lakini kama Inter wanaweza wakawatangulia wakawafunga hata goli moja, basi shughuli inawezekana ikawa imeishia hapo hapo. Kamzungumza Divock Origi, nadhani ni mzuri, anaweza akapiga nje, anaweza akapambana na mabeki zaidi ya wawili mpaka watatu, tofauti na kwa upande wa Olivier Giroud. Ni mzuri sana kwenye mipira ya angani, lakini sio fighter kama vile ambavyo alivyokuwa Divock Origi. Kwa nadhani AC Milan nao watakuwa wanahitaji zaidi waanze kucheza kuanzia katika eneo la ushambuliaji. Hawatakuwa wanahitaji watu ambao wakusimama tu muda wote. Kwa hiyo nadhani itakuwa ni mechi ambayo ni ngumu, na kitu kimoja ambacho nachokiona kwa upande wa Inter Milan, watapambana zaidi kuhakikisha kwamba huu mtaji ambao walikuwa nao waweze kuweza kumaliza dakika 90 wakiwa salama.
Hivi ni yupi kati ya hawa wawili ambaye akienda finali anaweza akamchallenge Real Madrid au Man City?
Inter Milan kwa
Inter Milan.
Inter Milan.
Yeah.
sababu setup ya timu yao wanacheza kwenye mfumo fulani wa kujilinda, lakini wana hatari sana wanapokuja kushambulia.
Kama Atletico ya zamani ya Diego Simeone, wanashambulia kisasa.
Of course, yes. Kisasa, yes, of course.
Wanakaba lakini wanashambulia pia.
Lakini pia hata aina ya wachezaji ambao wapo Inter Milan na AC Milan ukilinganisha, Inter Milan wana madaraja makubwa sana, wana wachezaji wakubwa sana.
Madaraja. Yeah.
Hebu imagine Marcel Brozovic yuko hapo, kuna Henrikh Mkhitaryan kwenye midfield, kuna mtu kama Hakan Armenia, Hakan Çalhanoğlu yuko kwenye timu, una Nicolo Barella yupo kwenye timu
Yeah. Huyo fundi kutoka Armenia. Kuna ule Argentina ule nani ule?
kwenye kushambulia
Yeah.
Martinez.
yes, Lisandro Martinez Lautaro Martinez yupo pale, lakini kuna Edin Dzeko, the old is gold wenyewe wanamuita,
Yeah. Lautaro Martinez. Yeah.
Kwa hiyo Inter aende finali.
yuko. Of course wana wachezaji ambao wakubwa experience wise, lakini wana wachezaji ambao wanaweza kucheza kwenye nidhamu ya kimfumo na kuweza kushikilia bomba mpaka mwisho na kuweza
Okay.
Edin Dzeko ujue amepambana ujue na washambuliaji wengi.
kutoa.
Alikuwa na bato na Aguero pale Man City, si ndio? Kapambana lakini alikuwa anapata nafasi Balotelli, lakini bado alikuwa anapata nafasi.
Balotelli,
Angalia kaenda AS Roma pia kakutana na Mkongo, lakini kipindi cha mwisho mwisho Francesco Totti kapambana pia.
Francesco Totti, El Capitano della Capi,
Sasa hivi yupo pale AS Roma kwenye mechi ambayo Barcelona walipigwa nadhani nje ndani ya na AS Roma pia.
2017, 18, 2018. Ilikuwa nje ndani. Walipindua meza AS Roma.
Walipindua, alipiga hat-trick mechi hiyo kama unakumbuka, alikuwa katika upande wa kiwango bora sana. Kwa hiyo ukiangalia wana watu kama atapita Man City, huyu mwamba anawajua vizuri. Kwa nadhani itakuwa ni finali nzuri.
Ila yani Inter wana watu lakini sio kama wananchi.
Yeah.
Oh.
Inter wana watu lakini sio kama wananchi. Wananchi wana watu zaidi.
Okay.
Si wenyewe wanasema wana watu.
Sawa, mimi ni Justa Julius, tunatamatisha hivi ndani ya Sports Gear leo hii tulikuwa na gia mbili kali za moto kabisa, tukizungumza club ranking kwenye gia ya kwanza, lakini vile vile tukizungumza UEFA Champions League tukizungumza UEFA Champions League ambayo inatarajiwa kuchezwa leo ni second leg kwa hatua ya nusu finali. Juma Shabani, mitandao ya kijamii tunakupataje mzee wa Toronto?
Juma_Shaban95.
Ayubu Mgando.
Mgando_JR.
Basi nami pia nifuate ukiandika M Justa Julius, bila kusahau PMTV tunapatikana TikTok, Instagram pamoja na Twitter ukiandika PMTV TZ. Endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu mpaka hapo kesho tena. Ciao.